Alright, msanii Harmonize aukubali wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz Simba baada ya kuachia wimbo wake wa Disconnect, na alizungumza kwamba hajaweza kuachia wimbo huo ili kufanya ile comparison kati ya wimbo wake na wimbo wa Diamond Platnumz Simba, wimbo wa Komasava. Na tunaona kwamba mara nyingi Harmonize alikuwa katika ubishani hivi wa challenges, some stuff like that, kwamba kuweka ile competition na bosi wake wa zamani ambaye ni baba yake kimziki, msanii Diamond Platnumz Simba. Na this time around tumeona kwamba kupitia ile Insta story yake aziona kwamba Harmonize ni msanii ambaye mara nyingi huaga anaitumia ile Insta story yake katika kujibu baadhi ya maswali mengi ya mashabiki zake, na this time around tumeona kwamba yupo katika tour ya kutangaza ujio wa albamu yake ikiwemo nyimbo ya Disconnect ambayo inatazamwa kwa moja kati ya nyimbo ambazo huenda zikawa katika album ya global album ya kwake Harmonize. Na kikubwa ambacho kinazungumza ni kwamba competition katika muziki wa amapiano, kwa sababu mara nyingi Harmonize amekuwa anachia nyimbo na kulikuwa na shida katika wimbo wa Single Again ambapo Diamond Platnumz aliachia naye pia nyimbo yake ya Shuu. So kukawa na comparison, na mara nyingi Harmonize alizungumza kwamba wimbo wake wa Single Again ni track ambayo better good, ambayo ilikuwa na quality na standard kimataifa, na wapo ambao pia walisema kwamba Shuu ni track ambayo ilifanya vizuri global. Na mara nyingi Harmonize alikuja hadharani na kuzungumza kwamba nyimbo yake ya Single Again ni kubwa kuliko wimbo wa Shuu, lakini kwa sasa hivi baada ya kuachia wimbo wake wa Disconnect right there guys, na yeye pia Diamond Platnumz aliachia nyimbo yake ya Komasava. Sasa Harmonize obviously ameweza kuzungumza kiwazi kabisa kwamba ameweza kuikubali nyimbo ya Komasava kwa sababu ni nyimbo ambayo of course imeweza kupokelewa good reception, watu wameweza kutoa thumbs up katika nyimbo ya Diamond Platnumz ya Komasava, of course worldwide inachezwa sasa hivi, na Harmonize bila ya kuwa na choyo ameweza kumpongeza faza wake bana, baba yake kimziki anaitwa Diamond Platnumz. So guys, mwonaje baada ya appreciation post kwake Harmonize pale Insta story yake na kuzungumza kwamba nimetoa majibu katika ili swala ambalo mashabiki wetu wa muziki wa Afrika na Tanzania kiujumla wakiwa wanazungumzia upi ni wimbo bora. Nashukuru kwa sababu Chibu ameni baba yangu kimuziki ameweza kuachia nyimbo nzuri na appreciation, much love, na tuendelee kusupport muziki wetu uende mbali kimataifa. So ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza Harmonize baada ya maswali mengi ambapo watu waliweza kumhoji pale kwenye Insta story yake. Mara ya kwanza alikuwa ameweza kuproud mara nyingi kwamba Shuu ni bora na yeye ni mkali wa mapiano, lakini this time around ameweza ku pretty greedy kwamba kutoa appreciation kwa Diamond Platnumz. So guys, bye bye and see you to the next one, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online.